Anafanya vitu poa kwa sababu hao watu wanaringa huku nje. Hao watu wanaringa. Hata bro Andrew Kibe, pole kwa yote ambaye nilikuwa nafikiria mbaya na kuomba tu msamaha unisamee na
Eleo wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Na asante sana kwa kunifikisha 19,500 subscribers plus mazee. Na ukifikisha 20,000 kitu ambacho nitashukuru zaidi. Nyinyi ni familia ambayo najigamba, nafurahi kuwa na familia kama yenu aise. Zidi kuburudika, zidi kusubscribe. Na leo niko na mshikaji fulani ambaye mtu mbadi kabisa, ukimwangalia ni ako very mambo brother.
Niko fresh.
Uko fresh barida.
Fresh parita.
Hebu tuambie unaitwa nani, unafanya kitu gani angalau watu wakujue zaidi.
Oh, mi naitwa Babunye, nafanyanga comedy pale kwa TikTok, pale kwa YouTube, pale kwa all my social media. Hadi kwa maternity naweza chekesha pia.
Ushaenda matana tukachekesha mtu maybe?
Nilichekesha wengine wakazaa huko, sijui kaa ilikuwa imefika saa ya kuzaa ama, lakini nilichekesha akazaa, akacheka hadi akazaa.
Uliwachekesha na nini? Hebu wachekesha, hebu ongea kitu fulani kimoja ambacho kiliwachekesha maybe. Na uongea kwa sauti brother, usiwe ni comedian bana.
Kuna tu kitu mzee aliniuliza, we mzee, kwani umezeeka sana? Mimi nikamjibu, kwani babako ni kijana? Walicheka sana.
Anyway, so nikuulize brother, ulianzaje, ulifanyaje ukajua kama una talanta ya kuchekesha watu?
Okay, nikiwa tu pale kwa mtaani kwetu Kakamega, cause mimi natoka Kakamega. Nikiwa tu nachekesha huko wasee, nikiwa nafanya kazi zangu by the way. Sasa nilikuwa naona watu wanakuja wanakaa na mimi sana. Na nikiongea wanacheka, wakasema this is, huyu ni comedian huyu. Huyu ni comedian, unaweza fanya comedy. Hiyo ndio nikaona, watu wakisema mimi ni comedian, basi hakuna budi, wacha mimi nipige comedy. Na nikaingia kwa industry ya comedy mpaka wa leo.
Okay, so uliingia kwenye industry ya comedy maybe mwaka gani angalau ndo watu wajue zaidi?
Okay, mi niliingia mwaka wa 2009, but kuwa serious nimekuwa serious 2018.
So hizo miaka mingine 9 ulikuwa una joke?
Nilikuwa na joke tu, lakini nikakuja nikakuwa serious 2018, ndio nikajua kumbe industry iko sawa.
Okay, we ni comedian si ndio? Unasema unafanya comedy, uko pale YouTube, uko kila sehemu. So maybe ushaifika kufanya stand up comedy maybe?
Saizi stand up comedy sijaipiga, lakini TV mob nimepiga. Hadi nimepiga na Zora last year 2020, 2021 nimepiga na Zora pale kama Baba Fidi, na nimepiga Maisha Magic, nimepiga Netflix shows, nimepiga sana, watu wameniaminia naweza fanya vituko hapo, naweza piga kazi zangu vizuri hapo, wakaniaminia na wakanipea chance, ikakuwa fresh.
Okay, so una mpangilio maybe wa kufanya comedy, stand up comedy maybe akina kama akina Eric Omondi. Unajua Eric Omondi pia alikuwa anafanya stand up comedy kiplani hivi.
Ilikuwa niko na hiyo, but sasa unajua hii stand up comedy tumejaribu Carnival, tumeenda Carnival sana. Tumeenda Carnival sana, so na tujapata nafasi. Saizi ukiangalia Kenya, watu wenye wanaenda saizi kufanya Churchill ni wale watu wenye wametrend. Sasa mimi nang'ang'ania nikisha trend nitaitwa tu huko without kwenda audition huko Carnival ama pale Westland penye saizi maamia huko 47 TV.
So ukiendaga auditions wanakuambiaje? Sababu umesema hujaipata nafasi na wale watu ambao wanapata nafasi ni wale wametrend. So ukienda bado kama hujatrend wanakuambiaje maybe?
Wanakuambia ungali na miaka kufanya comedy sana. Ungali na miaka sana kufala nini? Kufanya comedy. Sasa that's why na cause mpatala ni heartbreakiwe, mpatala ni heartbreakiwe, nikasema wacha nipige tu bidii kwa short clip za hapa chini, ipo siku nitafika tu.
Okay, so mimi nimekumbuka vizuri sana kuna wakati ambapo ulikuwa unaingilia Andrew Kibe sana ukisema yeye ni mtu mbaya. Hebu ulikuwa unaongea sana mambo mengi sana na kuhusu Andrew Kibe. Ni kitu gani ambacho maybe kilikusuta ukaanza ukawa kama unaongelea Andrew Kibe vibaya?
Oh, okay. Nilikuwa sijafuatilia sana sana comedy zake.
Hebu ongea kwa sauti ndio watu wasikie kabisa.
Sikuwa nafuatilia vitu zake sana. So hapa wenye nilikuja nikaanza kufuatilia, niliona huyu msee ni mfiti na ni msee ambaye anasema kitu truth. Unajua hapa Kenya hatutakangi utruth. Tukiambiwa utruth ndio sisi hapo ngenge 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 tunaleta vitu kama ma clouds. Unatambua?
So mbona mwanzo ulikuwa unamtrash sana, unasema hana maana, vitu kama hizo?
As in sasa unajua nilikuwa na watch tu vitu kama ya 30 seconds, 30 minutes. Msaa akisema nini nini, nikasema ah, huyu msaa ako na ujinga, but that time nilikaa chini nikaona vitu zake zote mpaka venye interview zake, nikajua huyu msaa ako na content.
So in short, vile vitu vyote ambavyo anaambia akina Eve Mungai, akina Njugush, wale maselebu wote, akina Eric Omondi, yani kila mtu yani, so unaona kabisa anafanya kitu kizuri.
Yeah, anafanya vitu poa kwa sababu hao watu wanaringa huku nje. Hao watu wanaringa, hata mi nimejaribu kufikia hao ma interviews wakubwa wakubwa hao. Wakina Mungai wao watu kuomba makolabo, kwa sababu mimi nikifanya na wewe kolabo itakuwa fresh sana, lakini hawataki. Eh? Sometimes ukipata wengine mapresenter wengine au wa ma YouTubers wanataka ufanye cloud ndio ujulikane. Na mimi siwezi kubali kitu kama hiyo. I can't.
So in short, sasa hivi mnamuunga mkono Andrew Kibe ni 100%.
Ah, mi namuunga mkono msaa anapiga kasi poa. Mahali penye huko bro, pick up. Wewe ni ule msa wa nguvu.
Sasa hebu muombe msamaha sababu ulikuwa umetrash sana jina lake, ulikuwa unasema eti afanye kazi safi, ni mtu ambaye anaharibia watu jina sana. Hebu angalau angalia kamera umuombe msamaha.
Okay, bro Andrew Kibe, pole kwa yote ambaye nilikuwa nafikiria mbaya na kuomba tu msamaha unisamee, na mimi nimerudi chini, napiga kazi zangu, vitu za makiki kupiga piga kwa ma YouTubers, hiyo hautanipata na sitafanya hiyo ujinga na nimeacha. Najua utanisamee kama mwanaume kwa sababu zote sisi ni wanaume.
Okay, najua kila binadamu anapitia changamoto zake za hapa na pale. Sasa for example venye uko kwenye industry ya comedy, ushaipitia changamoto gani maybe?
Okay, nimepitia changamoto mob kama saizi ni maisha yangu magumu, but siwezi jionyesha kwa watu. Nikikuja kwa watu naonyesha furaha kwa sababu nikikuja sitaki kila mtu ajue huyu jamaa ako hivi. Niko na maneno mengi napitia, but in comedy siwezi pata comedies ya kushu nini, chance ya kushuti, sina content, sina nini, sina kama kitu kama simu saizi, sina simu ya kushoot saizi, sina kitu kamera, sina msee mwenye anaweza nishikia, but nang'ang'ana my best. Nikipata hata mtu namsimamisha tu kwa njia, bro, nishutie na simu yako hivi nitumie, ni upload tu kwa YouTube yangu na uende, nitashukuru. Watu wenye nimepata wengine wananidis, lakini wengine wanasema bro, acha tukusaidie. You never know.
Okay, mi najua katika maisha lazima kuwe na changamoto za hapa na pale, lakini pia kuna zile achievement maybe ambazo ushai feel like hey, mazee nimeachieve hiki na kile. Unaweza waambia ni kitu gani ambacho maybe ushai achieve?
Okay, mi kitu yenye nimeachieve ni kutoka venye nilianza comedy mpaka mahali penye nimefika is big different. Nimetoka far. Saizi nimechange, hata nikitembea mahali unaona huyo ndio comedian anakuanga YouTube, anakuanga TikTok. Yaani watu wananijua na hapo na feel proud. Watu wananijua zaidi.
Okay.
Unacheki?
Okay, so watu maybe wakupata wapi, sehemu ambazo maybe wanakufollow wapi na wapi? Hebu tuambie social media handle zako zote angalau watu wazidi kukufollow bana.
Okay, pale kwa YouTube nipate kama Babunye Comedian, ni msee ambaye anapiga content safi, content ambazo zinaonekana na watoto, zinaonyesha na watu wakubwa, pia mashosho wakiwa na chance ya kuwatch wanaweza watch. Then pale kwa TikTok Babunye, pale kwa Facebook page Babunye Comedy. Ukinikuja hapo utanipata, itakuwa fresh sana.
Okay, mazee, nashukuru sana maana tumepiga story, kitu ambacho nimefurahikia sana. I can't take this for granted bro, mazee. Na mafans wangu bwana, fika kwenye Babunye YouTube channel angalau msubscribe, angalau pia naye apande pale TikTok amesema, pale Facebook, kila sehemu ni Babunye, Babunye kila sehemu. Asante sana bro, na nimeshukuru sana kwa kunipa muda wako tupige story bro.
Inshallah.
Asante mazee. Mazee, na nyuma ya kamera, na nikizungumzia nyuma ya kamera, unajua kawaida mtu mbadi anakuaga pale anaitwa John Cena Silver mazee. Fika kwenye channel yake angalau pia usubscribe na yeye azidi kupanda zaidi.